Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anamwambia Musa, waambie hawa watu wawe mashujaa na wenye moyo wawe hodari na wenye moyo wa ushujaa, wale wasiohofu wala kufadhaika, kwa sababu Mungu ndiye atakayetangulia pamoja nao katika vita ambayo wanaelekea, ama katika sehemu ambapo Mungu amewaahidia. Pamoja na kuwa watakutana na vita, watakutana na changamoto, lakini Mungu ndiye atakayewatangulia, hata wapungukia wala hata waacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe nataka nikwambie ya kwamba unatakiwa uwe hodari katika vita, uwe hodari katika maisha yako unayopitia, uwe hodari katika kila eneo ambalo unapita, kwa sababu Mungu hata kupungukia wala hata kuacha. Hata kuacha katika magumu ambayo unapitia, hata kuacha katika changamoto ambayo unapitia, lazima atakuwa pamoja na wewe. Cha msingi uwe hodari na moyo, uwe na moyo wa ushujaa. Usiwe na hofu. Magonjwa ambayo yanakupata usiogope. Ukianza kutetemeka unashangaa magonjwa ambayo ukutakiwa ulazwe unaenda kulazwa. Mimi nakwambia, ukikaa unawaza sana gonjwa ambalo linakusumbua, utalazwa hospitalini hata kama ukutakiwa ulazwe. Utalazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuhakikishia utalazwa hata kama ukutakiwa, kwa sababu ya hofu na mfadhaiko ambao unao. Hofu na mfadhaiko ambao unao. Sasa kwa nini ufadhaike wakati wewe ni mtoto wa Mungu? Wakati wewe ni mwana wa Mungu? Lazima utembee kwa uhodari, kwa ushujaa, kwa sababu uliye naye ni mshindi. Uliye naye ni mshindi na ni mweza wa yote. Lazima utembee kifua mbele. Lazima utembee kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja yuko pamoja nami. Kuna mtu mmoja yuko pamoja nami. Tunaendelea pointi nyingine. Kuna watu wengi badala ya kumkaribisha Mungu ambaye anaweza kuwapigania, wanaanza kupigana naye. Kuna watu badala ya kumkaribisha Mungu katika maisha yao, katika vita vyao, ambaye anaweza kuwashindia na kuwasaidia, wenyewe wanaanza kupigana naye. Wanaanza kupigana naye kwa namna gani? Unaweza ukajiuliza. Ni pale anapokuelekeza vitu fulani, fanya hivi na hivi, hutaki kufanya. Unaanza kugombana na Mungu. Huyo huyo ambaye unategemea kushindia kusaidie, anakuelekeza fanya hivi, hutaki. Anakuelekeza tenda hiki, hutaki. Kanitumikie na hutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu wengi sana badala ya kumkaribisha Mungu katika vita ambayo wanapitia, wanaanza kubishana na Mungu. Mungu anakuambia jambo hili pasipo kufunga hautapona. Wewe unakula tu kila siku, unakula tu bila kujua unapigana na Mungu, bila kujua unabishana na Mungu. Mungu anakuambia mwanangu, usifanye hiki, usifanye dhambi hii, unafanya. Unabishana na Mungu, unategemea akupiganie, unategemea kusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuambia pita kushoto, wewe unaenda kulia. Anakuambia pita kulia, unaenda kushoto. Anakuambia songa mbele, wewe unaanza kurudi nyuma. Unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unategemea kuna ushindi ambao utaupata? Hakuna ushindi pale.